Wa Ebola ulianza kuripotiwa wilaya ya Mubende huko nchini Uganda, ambapo ni kilomita 130 kufika mji mkuu wa nchi hiyo Kampala, na kilomita 230 kufika mpakani mwa Tanzania Mtukula mkoani Kagera. Na kutokana na ukaribu huo na nchi ya Tanzania, Wizara ya Afya imeanza tahadhari mbalimbali kwa ajili ya kuepuka ugonjwa huo usiingie hapa nchini kutokana na ukaribu huo. Na waziri akitoa tahadhari ambazo wameanza kuzichukua, ameeleza mikoa ambayo iko hatarini zaidi ni ile mikoa ambayo iko karibu na mpaka, ambayo ni mkoa wa Kagera, Mwanza, Mara, Geita, na hiyo ni kwa sababu vile vile ya kutumia njia ya maji. Lakini vile vile kuna mikoa ya Dar es Salaam, Arusha, Njombe, Dodoma na Songwe. Hiyo ni kutokana na kuwepo na vituo vikubwa vya mabasi, lakini vile vile viwanja vya ndege.
Lakini kubwa, ugonjwa bado haujaingia nchini, na sisi kama serikali tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuzuia ugonjwa huu usiingie nchini. Tumefanya stock taking ya dawa, vifaa na vifaa tiba muhimu vinavyotakiwa kuwepo katika vituo vya kutolea huduma za afya hususan mkoani Kigoma. Kwa hiyo tayari tumeshapeleka baadhi ya mkoani Kagera, samani Kagera. Kwa hiyo tumepeleka dawa, tumepeleka PPE, tumepeleka na maabara ya tembezi mkoani Kagera, na leo kama nilivyosema katibu mkuu wangu tayari yuko Kagera, na mimi mwenyewe ndani ya siku mbili tatu nitakwenda Kagera. Jingine ni kuimarisha uchunguzi wa wasafiri katika mipaka hasa yenye mwingiliano mkubwa na nchi ya Uganda. Kwa hiyo Mtukula kule, Dr. Beatrice yuko hapa, watu wake wa afya mipakani tayari pia tumeongeza nguvu Dar es Salaam, Kilimanjaro, Kigoma pamoja na Mara. Jingine ambalo tumelifanya ni kuimarisha ufuatiliaji wa tetesi za watu wenye viashiria vya ugonjwa katika jamii na vituo vya kutolea huduma za afya kote nchini, kuhakikisha uwepo wa vituo vya kuwahudumia wagonjwa watakaothibitika, kuimarisha mfumo wa usafirishaji wa sampuli kwa ajili ya kufikisha katika maabara yetu ya taifa ya afya ya jamii ambayo iko hapa Dar es Salaam.
Hivyo basi mikoa yote imetakiwa kuanza kuchukua tahadhari na kuweka mipango yao sawasawa, ikiwemo kutenga maeneo ya washukiwa au wagonjwa endapo wataipatikana. Na vile vile washukiwa hao watakaa katika kambi hiyo kwa siku 21 ili kuendelea kufuatiliwa kutosambaza ugonjwa huo hapa nchini.
Kila mkoa sasa hivi wanatakiwa kuangalia. Hivi leo tunapata mgonjwa atapatikana, labda wanatakiwa kususpect ataingilia kutoka wapi. Tukimpata huyu mgonjwa, ambulensi gani, dereva yupi, muuguzi yupi, mtu wa maabara yupi watakwenda kuchukua sampuli au kumbeba mgonjwa. Mgonjwa huyu anapelekwa wapi? Je, tuna vifaa, tuna kila kitu? Ndio kinaitwa contingency plan. Kwa hiyo ni jukumu la mkuu wa mkoa, kila mkuu wa mkoa kujiandaa. Narudia tena, tusidharau tetesi yoyote kuhusu wahisiwa wa ugonjwa huu, na tunao mfumo wa magonjwa ya milipuko yanayopewa kipaumbele tunauita IDSR. Kwa hiyo hilo ni jukumu lao kuhakikisha wanafuatilia kupitia waganga wakuu wa mikoa, lakini pia kuhakikisha waganga kuu wa mikoa wanatoa taarifa sahihi na kwa wakati kwa mganga mkuu wa serikali kuhusu tetesi za wahisiwa na mwenendo wa ufuatiliaji wa ugonjwa huu.